Na mtazamaji, tunaendelea kwa sasa, ikiwa taka tupate maoni mengi tu sana, na ukiangalia kwa hali ilivyo, wageni wangu walio studioni, ni kwamba tuna kila dalili ya kwamba sasa hivi tutaweza kuanza kuuza matunda polepole pole. Kwa sababu hofu ni kwamba leo tunaona ni watu wengine ambao wanahitaji sana haya masuala yaafikiwe, lakini huwezi jua kesho na kesho kutwa na sisi tukawa tumekalishwa upande wao wa pili tukisema tunaomba kitu fulani. Kwa nafikiri mwisho wa kwisha ni ule ushirikishwaji wa usawa wa kijinsia wa theluthi mbili utakuwa unaleta kujumuisha uwezo wa kila mtu bila kuweza kuangalia jinsia yake, na nafikiri hapo ndio ambapo taifa nataka tuweze tuelekee zaidi, na kama nilivyoeleza hapo awali kwamba yale ni machache tu alikuwa anayazungumza Raila Amolo Odinga kwamba ni maoni ya baadaye zaidi, lakini kwa hivi sasa ni kuweza kuangalia, je, namba itakayokuwa pale bungeni itakuwa ni namba ambayo ina usawa na gani? Kwa hiyo tukipata sheria ya two-thirds gender pale bunge na iwe sheria, itakuwa kidogo sauti ile ya wanawake ambayo umesema inakosekana itakuwa inaanza kupatikana polepole. Sijui unalizungumziaje hilo?
Yeah, labda kabla sijajibu hilo swali, kumekuwa na hisia kwamba huenda hili jambo lingekuwa rahisi kama haingekuwa ni wanawake na wanaume. Na kila mtu analalamika kwa nini inakuwa ni he versus she. Lakini ningependa kuwaeleza watazamaji kwamba wakati kuna policy ama sheria inaundwa kwa sababu kuna existing gap. So hii existing gap iliweza kubainisha kwamba sauti za wanawake in particular hazipo kwenye hizi nafasi za appointment, kwenye election platforms. Kama kuna mtu ambaye ameongea kuhusu place in Machakos kwamba kuna mwakilishi wodi mmoja tu mwanamke ambaye alichaguliwa. So sisi hatuchangii hili jambo kwa sababu sisi ni wanawake, but kumekuwa na existing gap ya women representation. Na kama tunasema kwamba sisi ni nusu nusu, ni vizuri kwamba sauti zote ziweze kuafikiwa. Na vile pia unasema kwamba iwapo sheria hii itapitishwa, then tutaweza kukua na achievement ya bunge ambayo iko constitutionally right, kwa sababu hata bunge ambalo liko saa hii linafaa kuwa halipo kwa sababu hazijaangatia masuala ya sheria. Na pia tunasema kwamba iwapo hili sheria litapitishwa, ni matumaini yangu sana, iwapo dalili zinanitatiza bado, na sitaki kujifanya kwamba niko na matumaini makubwa kwamba yako karibu vile wanasema, bado ninatatizika, but nitaendelea kutilia mkazo. Inamaanisha kwamba iwapo hii sheria itapita, then wataunda sheria zingine na kutakuwa na processes ambazo zitawezesha hii sheria kutekelezwa. Ikipita leo haimaanishi itaweza kutekelezwa. They wataensure kwamba kwa siasa mambo kama election violence kuna sheria ambazo zinakumbatana nayo, mambo kama gender neutralism, mambo kama economic exclusion ambazo zinatuzuia kuchaguliwa, watahakikisha kwamba wana level the playing ground, na hiyo ni matumaini yangu. Na sisi kama taifa tuna anticipate nusu nusu. Hii ni safari tu imeanza. Hii ni safari tu imeanza ambapo tunauoga kidogo kwamba percentage ambayo inaitishwa ni kidogo sana na inaleta msasa mkubwa sana. Tunaazimia taifa ambalo tutakuwa nusu kwa nusu.
Na ukiangalia kwa sababu ukiangalia kwa kanuni zilizopo, hata nakumbuka wakati wa nyuma tukiwa tunaingia katika mchakato ule wa uchaguzi, mfano kama kwa nafasi 290, wakati chama kinaangalia nafasi 290 za wabunge wale ambao watakuwa wanakwenda kuwakilisha, unaona kwamba haipaswi kwamba kuwa 193 wawe wa jinsia moja.
Yes. Jinsia moja.
Umeelewa? Lakini ukiangalia ndio hali ambayo ipo licha kwamba haifai. Ukienda pia kwa Senate nao 47, 31 haipaswi kuwa wa jinsia moja.
Jinsia moja.
Kwa nafikiri kwamba ule uwakilishi, sheria kama hii ikiwa itakuwa inafanyiwa kazi, itakuwa inasaidia sana kuweza kutegua hizi hesabu za kwamba kabla hata nyinyi mweze kwenda katika zile party nomination, kama chama mnajua wazi kwamba kuanzia kule katika party nomination timu yenu tayari kwanza imeweza kuenda sambamba na jinsi ambavyo sheria ya thuluthi mbili ya jinsia moja inavyohitaji.
Yes.
Kwa hiyo inamaanisha Naam.
Na pia election board. Election board pia wakati inapokea nomination haipaswi kutekeleza uchaguzi iwapo hazitakuwa threshold haitakuwa imekuwa met kwa nomination papers ambazo zile zitarudishwa.
Naam.
Kidogo Rashidi, hapa pia kuna catch 24 kwa sisi kina mama kwamba vyama wamekuwa waerevu sana na wanajua sehemu zile hawana chances za kupata viti. So.
So hizo sehemu ambazo hawana chances za kupata viti wamekuwa wakipropose jina za wanawake ili wakati wanapeleka list yao IEBC wanaonekana kwamba tayari Yes, but nia haikuangi ni nia sawa na hawakuangi very realistic.
Wanaheshimu.
Tunasema kwamba zile ng'ombe zao mahali wanajua kwamba hapa ni kwetu, hapa tutapata kiti. Hizo ndo sehemu tunasema kwamba sisi kama kina mama tuhakikishe kina mama na wanawake wamepewa nomination slots za hizo area, si mahali hawana chances za kupata viti.
Zamzam.
Naam Rashid, kulingana na swali ambao umeuliza kuhusu maoni ya kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga, hii inaonyesha kwamba majority ya Wakenya wana support. Na kwanza tukipata hiyo support kutoka leaders, inamaanisha ya kwamba wengi wa Wakenya wanataka hii mswada upite. Vile tulivyoona katika hii mswada, hii maoni yenye watu walikuwa wanaulizwa, wengi wao actually ni wanaume wenye wana support. Kwa hivyo ningependa kuhimiza hawa wabunge ambao wanawakilisha Wakenya katika bunge, sio maono yao wanaulizwa, ni maono ya Wakenya. Kwa hivyo wanafaa kuwa wanaongelea maono ya Kenya ambao inasema kunafaa kuwa na uwakilishi wa jinsia katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo kwa sababu wengi wao wenye wako katika bunge wanadhani ni maono yao ndio inatakikana wakati ile wanapiga kura weza kupitisha hii mswada ama hapana. Kwa hivyo ningependa kuwaeleza wabunge wenye wako katika bunge letu la Kenya, wanafaa kuwa wanawakilisha maono ya Kenya. Na vile ulivyoona katika takwimu zinazoonyesha kwamba wengi wa Wakenya wanataka hii mswada upite.
Oh, semi kitu naona kuna jumbe nyingi tu ambazo zinaweza kuingia, tutakuwa tunasoma baadaye. Lakini kumbuka kwamba hili liliweza kuafikiwa mwaka 2012, mahakama ilitoa uamuzi kwamba alikuwa lifanyike mara moja, sivyo? Kama sikosei, tumepiga hatua mpaka sasa hivi, lakini kwa ile political goodwill ambayo ipo sasa hivi na jinsi ambavyo hata wakati wa mchakato wake wa kufanya kampeni alipokuwa anaonesha aliye rais sasa hivi Daktari William Samoei Ruto, na jinsi ambavyo upinzani kwa unaonesha pia kuhusiana na uongozi, kuna kila sababu ya kuwa na imani kwamba kwa mwaka 2024 tumefaulu.
Ndio. Na kwanza tuseme pia spika wote wawili kutoka Senate na National Assembly imeproposiwa kwamba wakuwe katika komiti ya NADCO. Na vile vile issue hii ya theluthi mbili ya kijinsia itapewa ile priority. Issue ya NGCDF imepewa, issue ya NGAAF imepewa na issue ya Oversight Fund pia imepewa. Kwa hivyo hii inaendelea kuonyesha kwamba ile political goodwill, Rashid, najua watu wengi hawana hiyo feeling, lakini raundi hii ni kama tutaweza kutoboa. Hatutakuwa na 16 attempts, tutasema ile ya 16 ndo tulitoboa nayo. Ndio. Na tuseme tumeona pia hata viti za nominated senators. Tuko na nominated senators shupavu Kenya hii leo ukiona, kwa sababu si kila pia mtu amenominatiwa anashindwa kupeana kujieleza. Tuko na mheshimiwa kama Senator Tabitha Mutinda pale, amenominatiwa na Nairobi County. Yeye ndo vice chair wa Finance Committee. Unapata pia anazungumzia maneno kwenye oversight pia na yeye anafanya kabisa kabisa. Kwa hivyo tuko na wanawake ambao wanaweza kuwakilisha vizuri. Ukiangalia women rep kama Njeri Maina pia kwenye bunge lazima aende azungumzie masuala ya pale ambapo anatoka Kirinyaga County. Kwa hivyo tuko na wale waheshimiwa kama Mheshimiwa Millie Odhiambo. Najua tumeona kwamba amejenga shule kubwa sana ya KMTC, sasa hii ako about ku launch. Kwa hivyo tuko na waheshimiwa ambao wanafanya kazi nzuri sana na wanaonyesha kwamba wanawake wanaweza kudeliver na wanafanya kazi nzuri sana. Na leo tuko na governors wa 7 wanawake. Tunaona kwamba 2027 hata kama tutafika 12, those are steps. It is not yet uhuru, but tunasonga, tunasonga.
Labda pengine kuna swali ndazo nyinyi mnajaribu labda pengine katika makundi ya kupigania haki za kina mama, mnajaribu kuweza kuwa na muda sana na viongozi waliopo kama mawaziri na nini, kuweza kujaribu kupitisha hoja zenu na kuweza kuangalia ni jinsi gani labda pengine tutaweza kuwezesha safari hii, ama kwa ujumla tu kupigania masuala ya wanawake hapa nchini Kenya? Kwa sababu hatuwezi kuwa tunasema kwa sababu labda pengine hata nyinyi hamuoneshi ile support kwa viongozi hao. Tutasaidia vipi tupate matunda wakati hamuoneshi ushirikiano nao?
Naweza sema kwamba kumekuwa na ushirikiano mzuri katikati ya baadhi ya viongozi, kumbuka si wote, na mashirika ya kijamii, na pia kumekuwa na obstacles pia kwenye safari, lakini kile tumefanya ni kwamba tumezidi kuhamasisha mashirika ya kijamii, tumezidi kuwafunza, kwa sababu dadangu hapa alikuwa ameongea kuhusu pia lack of information na capacity za kina mama pale mashinani. So tunajaribu kuhamasisha watu wote kwenye jamii na kwenye taifa, ili iwapo masuala muhimu kama haya yatakuwa yanajadiliwa, watakuwa na usemi. Kumbuka ile ripoti ambayo ilipewa na Aisha Juma, Task Force report, ilikuwa pia inazingatia masuala ya public participation. Na public participation, vile dada yangu alieleza kwamba ukiwa umechaguliwa, haujachaguliwa ili utoe maoni yako na fikira zako na mila zenyu na kitamaduni zenyu. Unachaguliwa ili uweze kurepresent of views za wale ambao wamekutuma. So pia tungependa kuhimiza pia hawa viongozi tuone wakifanya deliberate attempts za kukutana na watu mashinani ili kuweza kupokea maoni yao. Tuna viongozi wengi hatujawahi sikia wakipokea maoni. So tunashangaa wakati wanatuwakilisha wakipata direction kutoka wapi, kwa sababu hawakuji kwetu, hawapokei maoni yetu. Lakini sisi pia hatutanyamaza, sisi hatutapumzika, tutaendelea kubisha milango, kujaribu kuhusisha. Na pia tunashukuru media stations ambazo zinatupatia nafasi kuweza kujadili masuala haya. Hao viongozi pia nina imani kwamba wanatuona na wanajua masuala ambazo zinaepuka katika hii mjadala. So going forward tutakuwa tuna expect pia wafanye deliberate attempts za kuweza kubridge the gap.
Naam, kwa sasa ni kwamba ni hatua ambazo haziwezi kuzalishwa zote kwa wakati mmoja. Kwamba tutaweza kupata kimoja, ile idadi tuiongeze kwanza iliyopo, alafu baadaye tujaribu kuweza kutengeza baadhi ya kanuni zitakazokufanya pia mengine yawe mazuri zaidi. Kwa hiyo ni hatua ambayo inahitaji subra sana. Lakini ya kwanza ni kuhakikisha kwamba ule uwakilishi uliopo sasa hivi tunarekebisha hilo, alafu mengine yatakuwa yanafanywa kazi siku zikiwa zinasonga.
Ndio. Ukienda.
Zikiwa zinasonga. Mtazamaji, sijui na mwelekezo wangu anasema tuenzetu kwake Boniface Barasa ambaye pia vile anachangia kutoka maeneo ya Samburu. Tumsikie wa Samburu anasemaje.
Abdalla, suala la usawa wa jinsia limewakosesha usingizi kwa keketa maini na hata kuwatoza kijasho chembamba watunzi wa sheria hata katika mabunge tangulizi, katika serikali tangulizi, katika utawala tangulizi. Hadi leo akina mama wakilia wakilalama kwamba wamenyimwa fursa yao ya kuwafikia usawa wa jinsia katika uteuzi wa nyadhifa mbalimbali serikalini, hata katika nafasi mbalimbali, viwanda mbalimbali au kampuni mbalimbali za kazi. Je, ni kwa nini inakuwa vigumu sana kwa taifa hili kuwafikia usawa wa jinsia? Tunasema na wakazi wa hapa, tunawapa fursa, tunawapa jukwaa la wao kupaza sauti zao ili kubaini mbivu na mbichi. Mwanzo jitambulishe, na mbona ni vigumu sana kuwafikia usawa wa jinsia?
Kwa majina naitwa Daisy Losokoyo, mkaaji wa Samburu wa Marla. Jinsi vile wanaume wanapotuchukua ati ni vigumu kwa jinsi ya jinsia, ni vile tu wanadunisha wamama, lakini ukiangalia wamama hao ndio wanafanya bora kuliko wanaume. Maana ukiangalia kwa gavana, wakubwa ya gavana kule national government, mwenye anamsimamia ni wamama na amefanya vyema. Ukiangalia wamama wale wako kwa counties kama tano wamesimamia kaunti yao vizuri sana, kumaanisha wamama wanaweza. So ningeomba kwamba wanapokaa kazi wakaangalia jinsia, wakawapa pia nafasi, maana hata wamama wanaweza, wanafanya bora kuliko wanaume, maana hao wanapopata inawasaidia baka na jamii. Hao pesa zao zinamulikwa baka wale wajiwezi kule mashinani. So ningeomba serikali mkuu isije ikafanywa kama ni kampuni yenye nafanya kazi, isije kaja kuwa wanaume peke yake ikawacha wamama. Wamama wanaweza.
Mara mingi wanaume wanakuwa na kiwewe ama wanakuwa na hali ya hatihati wanapoona kina mama wanawezeshwa zaidi. Ni kwa nini ninyi kama wanaume mnakuwa na hali hiyo wamama wanapowezeshwa zaidi?
Nashukuru. Majina ni Bob Barongo. Kinachofanya kwamba tunawanyima hawa mama nafasi ya kutufanyia kazi ni kwamba wanapopata hizi kazi kubwa, na kwa mfano mimi nimekaa na yeye kwa miaka mingi na akafaulu akapata kazi kubwa yenye mamlaka kama kazi yenye mapato kunishinda kidogo, kinaleta madharau, inaleta kiburi. Kwa mfano kama mke wangu anaweza chaguliwa awe mbunge leo, hapo inakuwa ni mwisho yangu na yeye, kwa sababu baadaye italeta kiburi na italeta madharau katika ndoa. Asante.
Asante ndugu yangu. Tupo katika jamii ya wafugaji. Ni nini inayowanyima wafugaji nafasi hizi, inawanyima kina mama wafugaji nafasi hizi?
Na katika jamii za wafugaji mara mingi tumeona ya kwamba kina mama wanakandamizwa sana, na ni katika jamii ambazo wanaamini ya kwamba hawezi wakaongozwa na jinsia ya kike. Na kwa hivyo nahisi ya kwamba usawa wa jinsia kidogo itakuwa ni vigumu sana kuweza kufaulu. Na jambo la pili, kitu ambacho kinasababisha kina mama wasije wakachaguliwa, hata kama mama mwenyewe anaweza akasimama na aseme ya kwamba kwa mfano nataka kuwania hiki kiti, mtu wa kwanza kumpinga, kumbuka ya kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke. Unapata kwamba hata wanawake wenyewe wanapingana.
Wamama wakiweza kuingia katika hizo nafasi za uongozi waweze kuwa na unyenyekevu na wajue ya kwamba hata kama wako uongozini bado mzee bado pia ako na that upper hand, kwa sababu pia akiweza kama ni kwa ndoa respect authority ya mume wake, na kama ni mahali alipo, kama ni bosi wake ni mwanaume pia aweze kumheshimu.
Rashid Abdalla, ndizo kauli zinazoibuliwa na wakazi wa hapa, na wanaungama kwamba baadhi yao wanaungama kwamba endapo mwanamke atawezeshwa zaidi basi anakuwa ni mwenye kiburi na hata kumdharau mumewe pale nyumbani, masuala ambayo yanaleta hali ya hatihati katika ndoa na kupelekea migogoro kwenye ndoa na hata ndoa kusambaratika. Japo wanashikilia kwamba akina mama wana uwezo mkubwa wa kufanya sawa wanavyofanya wanaume, na hivyo pana haja ya akina mama kupewa nafasi sawa katika masuala ya uongozi na katika nyadhifa za kazi, ili kuona kuwa angalau mchakato huo wa kufikia asilimia ya usawa wa jinsia inaweza kufanikishwa. Niruhusu nitie kikomo.
Na mtazamaji, ni maoni mseto. Kabla tuweze kuyachambua hayo, na nafikiri wameweza kuyasikia viongozi wangu walio studioni, tuelekee kwake Gregory Mureithi ambaye yuko Meru na pia naye atakuzungumza na wananchi kuhusiana na mchakato mzima wa maoni ambao ameweza kupokelewa, mswada ambao utakuwa unafikishwa bungeni wakati fulani, alafu baadaye tuangalie Wakenya wako tayari kwa sheria hii au la.
Naam, Rashid, tunapotaja kaunti ya Meru basi ni kaunti ambayo ina taswira tofauti na taswira labda ya kinzani kuhusiana na uongozi wa mwanamke ama uongozi wa jinsia ya kike. Na basi siku ya leo tukizungumza mambo ya uongozi wa jinsia moja ile ama ile thuruthi mbili, basi hapa kaunti ya Meru kwa sasa ninaye mmoja ambaye ni kiongozi wa wanawake na pia amekuwa katika ile bunge la kaunti ya Meru. Jambo la kwanza kabisa, bunge la kwanza tulikuwa na wanawake walioteuliwa ama waliochaguliwa kwa kura watano. Bunge la pili wakawa wawili. Bunge hili la sasa anayo mmoja. Sijui kwako umekuwa katika bunge la pili, jambo hili linamaanisha nini kwako kama mwanamke?
Hapa Meru inamaanisha kwamba basi Wameru bado hatujakubali uongozi wa wanawake, kwa sababu ukiangalia tangu 2013, 2017, 2022 katika kila uchaguzi kuliko sisi iwe Wameru tunaongeza wale wanawake wanachaguliwa katika kaunti ya Meru, kaunti hii tunaenda tukipunguza. Na kwa hivyo tunajiuliza sisi Wameru shida ni gani? Shida ya kwanza ni kitu inaitwa social attitude. Wameru bado hawajakubali kwamba wanawake wanaweza kuwa viongozi. Na kwa hivyo ukienda kuomba kura, kama mimi nilivyokuwa candidate hii election ya 2022, ulikuwa unajipata the first challenge as a woman, ulikuwa unaambiwa wewe mwanamke huwezi uongoza. Kwa hiyo ukienda kuomba kura ilikuwa lazima uweke effort ama ujitahidi zaidi mara 10 vile yule mwanamume ama a male candidate ilibidi awe akijitahidi. Kwa hiyo challenge ya kwanza ile tuko nayo inaitwa social attitude katika Meru. Bado kuna ile conservative nature. Wa Meru hawajakubali wanawake wanaweza uongoza. Ya pili, wale wanawake pia viongozi wanateuliwa katika bunge, kwa sababu Meru tangu 2013 tumekuwa na wanawake wengi wameteuliwa na vyama ama nominations. Unapata kuna mtu ameteuliwa 2013, bado akateuliwa 2017, ikiingia 2022 bado ameteuliwa na haja make any effort ya kwenda katika debe aonyeshe pia Wameru wenzetu kwamba pia wale wa viongozi wanawake ukiteuliwa unafaa kwenda kwa debe.
Hii inamaanisha kwamba labda hawana pia imani ya wao wenyewe nyinyi kama wanawake.
Wale hiyo ndio that is the indication that mtu anaonyesha yeye hana imani kwamba umeteuliwa, umepewa nguvu through affirmative action. Instead of kwenda kwa debe inaonyesha ana imani ati anaweza omba kura na apate. Kwa hivyo kuna hiyo challenge kwamba hiyo perception wamecreate, ukiteuliwa tu kazi yako kama mwanamke katika Meru ni kuteuliwa. Jambo la tatu na mtanikubali niseme sasa hivi tuko na governor mwanamke katika Meru, na tangu tupige kura ya 2022 imekuwa ni changamoto kubwa sana ya uongozi katika Meru. Kumekuwa na mabishano kati ya executive na bunge, that is assembly. Kumekuwa na mabishano kati ya governor na MPs wetu. Kwa hivyo pia inamaanisha tunavyoendelea ile election inayokuja, Wanawake bado watakuwa na changamoto kubwa sana, kwa sababu utakuwa unaambiwa hatutaki pia wewe tukuchague uende katika uongozi uende ubehave kama yule Kawira. Kwa hivyo pia yule governor tuko nao kama governor mwanamke. Juzi kumekuwa na launch ya G7 ama group of 7 national leaders wanawake wenye wametengeneza caucus ya kuongelelea miswada ya jinsia ya kike katika uongozi wa Kenya. Unapata Kawira kwa pale. Kwa hivyo inamaanisha sisi wale viongozi wanawake tuko nao katika governor yule Kawira ama bunge ya Meru pia hawajafanya kitu, ama ile tunafanya hawaja make effort ya kuonyesha Wameru kwamba wanawake wanaweza kuwa viongozi. Kwa hivyo tuko na challenge ya culture, tuko na challenge ya viongozi wenyewe wa kike wenye wako. Kwa hivyo inamaanisha sisi itabidi tuendelee kufanya kazi ama tuweke extra effort ndio uongozi wa kike uweze kutambuliwa katika Meru.
Labda kwa kifupi tu, ni swala ambalo basi linahitaji kwamba jambo lifanyike. Kwako kama kiongozi, umekuwa kwanza katika ile bunge, uko nje kwa sasa, uko katika uongozi mwingine mbalimbali kwa wanawake. Ni lipi ambalo labda unahisi kwamba linahitajika kufanyika mashinani, haswa mashinani, kuweza kuhakikisha kwamba mwanamke pia anapata nafasi sawa na mwanamke katika uongozi?
Jambo lazima tufanye katika Meru kwa zaidi ni kitu inaitwa civic education. Wenzetu wa Meru, kike wanaume, wajue kwamba mtoto msichana katika uongozi ni kama tu mtoto kijana ama mtoto mwanaume katika uongozi. Kwa hivyo langu kama kiongozi mwanamke katika Meru, naomba wa Meru wenzangu, wanaume kwa wanawake, tukubali kwamba mwanamke anapoomba kura ama anapojitosa katika ulingo wa kisiasa wa kuomba kura, achukuliwe tu kama ule mtoto wa kiume, ili competition iweze kuwa ile tunaita competition based on agenda, isiwe ni competition based on jinsia. La pili, viongozi wanaopewa nafasi wanawake katika kaunti yetu pia waweze kufanya ile mambo extraordinary ya kuonyesha kwamba ukipewa uongozi unatimiza wajibu wako, ile tuweze ku create confidence katika kaunti letu ya Meru kwamba wanawake pia wanaweza kuwa viongozi.
Shukrani sana. Shukrani sana. Asante sana. Naam, Rashid, kama ulivyosikia basi sisemi kitu, ni mambo ambayo hapa kaunti ya Meru basi swala ambalo linahitaji kuangaziwa kwa kina zaidi kuhakikisha kwamba inakuwa na usawa wa jinsia haswa katika uongozi, sio tu wa kisiasa bali katika uongozi wa nyanja zingine mbalimbali. Rashid, kwa studio, jina langu.
Naam, shukran sana Gregory Muridhi kwa maoni yayo mseto, na pia mapema alikuwa tumeweza kuzungumza na Boniface Barasa ambaye pia vile vile alikuwa ameweza kupata watu wananchi wakitoa maoni, na kile kitu ambacho kina haja sana ambayo nimeona ambacho kipo, licha ya kwamba ni jukumu la viongozi wetu wa bunge, lakini kunahitaji sana elimu mashinani. Tusidanganyane, elimu mashinani, kwa sababu ukiangalia maoni yanayotolewa inamaanisha kwamba ni wachache tu ambao wanajua nini ambacho kinaendelea, na kuna wengine wanaona kama mbe ni dhana ya hawa kufaidika hawa kutofaidika. Nafikiri kuna mvurugiko wa maoni ambao uko katika jamii tofauti tofauti, na endapo tutaweza kuhamasisha umma waelewe nini kinachozungumziwa, nafikiri tutakuwa tuna ugumu sana wa kuweza kupata ule uungwaji mkono ambao tunaohitaji katika nchi yetu ya Kenya. Sijui mnalizungumziaje. Na najua kwamba ni hatua ambayo tushachukua maoni, lakini ukiangalia ukichukua kwa mitazamo tu maoni kadhaa, hali si shwari.
Ni kweli, nimesikia mmoja amesema pale Samburu kwamba ikawa bibi yake anaweza pata kiti, atapata kiburi.
Ndio nasema.
Na si kweli kwa sababu tuseme feelings zake ziko
Kuna kitu ambacho kwa hiyo statement umeisema ni kwamba ni kama kuna mtu anaona kwamba huno mswada unaenda kufaidi wanawake. Sijui kama umeelewa. Na ile hali hiyo sio message ambayo atakana ifike kwa wananchi kuelewa.
Ndio.
Ni mswada ambao utakuweza kuleta usawa wa kijinsia katika uwakilishi hapa nchini Kenya. Lakini lile liliopo ni kwamba ni kama ambaye wanawake wanaomba wafanyiwe hisani, wapate kitu fulani, wafaidike. Ndio utapata maoni kama hayo kwamba atapata kiburi, atafanya nini, atafanya maoni ambayo kwa kweli wana uhuru wa kuyatoa, lakini anatoa ujumbe ya kwamba tuna kazi kubwa ya kufanya kama taifa.
Ndio tuko nayo, na pia wajue kwamba hata tukifanya hiyo top up list kuna pia wale PWDs pia wanafaa kuwa na kitengo chao, kwa sababu pia wao wakiwania viti wako na zile pia changamoto ambazo wao kama PWDs wanapitia, na ni zaidi hata kushinda yale wanawake pia wanapitia. Na Tukizungumzia pia venye tuta support vijana na wanawake pia kuwania viti ndo tutimize usawa sana sana, tungependa pia party leaders katika chama wakuwe na ile intentional support kwa wanawake, kwa sababu ukiona wakati wa nomination pale ndio shida kubwa iko. Tukiona kwa mfano Baba Raila Amolo Odinga alisimama na Gladys Wanga akahakikisha kuwa Gladys amepata tiketi yake kuwania kiti cha gubernatorial seat pale Homa Bay. Tungetaka kuona party leaders kama vile pia Daktari Samuel Ruto aliona kwamba kuna wale wanawake pia walipata tickets kuwania gubernatorial seats. Tukiwa na party leaders ambao wako very intentional na women leadership, utapata ukiona kwamba wanawake pia wanazidi kupata viti, kwa sababu nomination process haikuangi very transparent.
Lakini Lakini Wanjiku, ni kwamba unaingia ulingoni na wenzako bila jinsia yako.
Ndio. Ndio.
Katika nomination unaingia na wenzako bila jinsia yako.
Ndio.
Na kuna wenzako ambao wanawania ule wadhifa ule wa tiketi ya kuwania kiti fulani cha kisiasa.
Ndio.
Kukiwa na political goodwill ya kwamba lazima mtu aseme huyu Wanjiku ndio apate, amevunja demokrasia ya wale wanachama ambao wanataka kupiga ile.
Na simaanishi hivyo Rashid, kwa sababu tuseme kwa mfano nomination katika nchi, nomination, tukifanya nominations, hiyo process inakuanga hapo April.
Naam.
It's not a transparent process. Kuna a lot of
Which is it a good thing or a bad thing? Kama kuna
It's a bad thing kwa sababu that is we are not respecting democracy, and Kenya is a democratic nation. Mimi mwenyewe pia nilipitia injustice wakati wa nomination. Kwa hivyo unapata kwamba party leadership kuwa mwangalifu kwamba is this process being fair and transparent. Mwanamke unaoshwa ticket dakika moja, lakini party leader akiwa kwamba anafuatilia nomination imeenda vipi, ni nani kweli alishinda, kuna any election malpractice ilifanyika. Tukiwa na party leaders ambao wenye wako very intentional kuangalia nomination process, na kama mwanamke kwa kweli alishinda apatiwe ticket, kwa hiyo itaweza kusongesha idadi ya wanawake katika bunge. Vile vile political parties fund. Unajua wakati mwingine political parties fund pesa inafikanga kwa chama na hujui pesa iliingia, but inaenda ina fund wale wanaume wenye wako pale mbele na wenye wanasukuma chama. Na wewe kama mwanamke labda umetumikia chama, labda ulisimama na ukaanguka, sikumbuki hiyo hesabu, kuna formula for every vote, kuna amount, kuna ile idadi unafaa kupewa amount. Na kwa sababu kama party leader hauko fair na hauko gender sensitive, hiyo pesa itawaifikia wanawake. Ndio maana ninarudi nikisema party leaders lazima wakuwe very intentional kuhusu wanawake, leadership ya wanawake.
Lakini Wanjiku, maoni hapo labda pengine kidogo katika process ya nafikiri ku party leader kuambia watu wote waingie katika kinyang'anyiro cha kutafuta wadhifa, ile ni sawa.
Ndio.
Na pili kuhakikisha kwamba process ile ya uteuzi inakuwa haki na huru.
Ndio, ni sawa. Ndio.
Lakini hawezi party leader kushinikiza ya kwamba lazima hapa awe jinsia huyu,
Hapana.
Hapa kuna masuala mawili ambayo lazima tutie msasa kikamilifu.
awe jinsia. Hapo naona Naam.
Kuna process ya democracy ambayo unaongelelea.
Naam.
Na pia kuna process ya affirmative action. Tunakubaliana kwamba sheria inapeana vipengele. Ukiangalia article 33 inaongea kuhusu freedom of association. Ukiangalia article 2 inaongea kuhusu constitution kukuwa supreme, kumaanisha ni kwamba ndio Biblia ya taifa. Ukiangalia 27 inasema equal rights and protection pia na kupata pia benefits. 81 pia inaongea kuhusu electoral system kucomply na constitution. Haya masuala ya gender representation and gap, Rashid, yanakuja kwa sababu ya historical injustice, kwa sababu ya bias, kwa sababu ya discrimination. The level field is no, uwanja hauko sawa. Kuna watu ambao wako na manufaa zaidi kuliko wale wengine. Unapata kwamba violence inazuia kina mama kuparticipate, hata kina mama kuja kupiga kura. So huenda tutafuata electoral process vile zimewekwa, tutafungia wanawake nje. Ndiposa inasemekana kwamba it has to be a deliberate move to ensure that wanawake wanapewa nafasi za kuwania viti na wanalindwa. Kuna masuala ya Election Offences Act ambayo hayajakuwa yakizingatiwa kwa muda mrefu.
Hayazingatiwi.
Tumeona female candidates ambao wamepigwa, posta zao zimeraruliwa, Banners zao, na sheria inasema kwamba iwapo jambo kama hilo litatendeka, yule counterpart anafaa kukuwa disqualified, na hatujaiona yakifanyika.
Banners. Haifanyiki.
So sisi tunasema kwamba kwa sababu ya hizi gaps ambazo zina exist,
Na unajua pia kuna wanaume wanapitia mambo kama
ni kweli, na pia wanahitaji unajua sheria ni msumeno unakata pande zote. Mimi ni human rights defender, iwapo mimi ni feministi. Wanaume pia, iwapo mwanamke, we have seen incidences where there were violent women. Hatuwezi kuweka vichwa zetu chini tuseme haizifanyiki, but iwapo itafanyika, sheria ichukue mkondo wake. Ndiposa tunasema vyama kama vile alikuwa akileta taswira ya vinara kudeliberate support candidates wao, ni kwa sababu wanajua kwamba kuna itilafu kwa representation, and when that time comes, kuna sheria za nomination ambayo chama ndio inaamua. You can decide to either give direct tickets, si ni kweli?
Ndio.
So iwapo watakuwa na goodwill ya kuhakikisha kwamba tuna achieve the two-third gender rule, then wana ruhusa ya ku-apply hizi processes zao zote, but tunawaomba wafanye kwa mapema na wa educate watu, kwa sababu pia incidences mali wanawake wanapewa direct ticket, kunakuwa na backlash. So wananchi wanasusia, wanasema kwamba huyu mwanamke alitumia mikakati gani kupata hii tiketi. So inakuwa ni disadvantage badala ya kukua advantage. So ni lazima ikuwe very intentional ili waweze kusaidia hawa kina mama na waweze kuhimiza jamii na kuwafunza ni kwa sababu gani wanachukua mikakati tofauti na the direct party primaries ambazo tumekuwa tukishuhudia. Na hapa Nairobi, kama mnakumbuka uchaguzi uliopita, hakuna mwanamke alienda kwa debe isipokuwa mimi Ayot. All women who were in positions walipewa direct tickets. So it works na wengi walishinda viti.
Semi kitu tutakuja tuzungumze kwa kirefu zaidi. Anasema ile tiketi ya moja kwa moja pia isaidie sana kuweza kukamilisha hizi hesabu, lakini kwa jamii wakiona mwanamke amepewa tiketi ya moja kwa moja wanakuwa na maswali mengi, lakini wakiona mgombea mwanamume amepewa tiketi ya moja kwa moja wana maswali mengi. Tatizo liko pale pale kuhusiana na ile taasubi ya kiume ama mtazamo ambao watu wako nao dhidi ya viongozi wanawake. Tuna kibarua cha kufanya na lazima kifanyike kuanzia sasa. Mengi baada ya muda usio mrefu.